Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Moyo wangu inainua Bwana kwa kibali na uwezo wake mkuu juu ya maisha yangu. Amenitendea rehema, nikapata kuona mwezi ingine geni. Kama sijatenda ile kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ni wa rehema. Niposa nimeimba hiyo wimbo. Wakati mwingine hiyo wimbo inaniinua moyo, kwa sababu ninapoisikia vizuri ni ya kwamba Yesu ameita kila mmoja ambaye amejibeba na mizigo ambayo ni mzito. Na nikitazama maisha yangu naona kama pia mimi ni one of those people ambao wanang'ang'ana na hiyo mizigo mizito. Lakini wakati naimba hiyo wimbo, moyo wangu inashukuru Bwana kwa sababu nimekuja, nimesikia hiyo wito.
Hallelujah.
Na niko pale pale. Ili wakati Yesu anashuka ili akatendee watu wake, nami pia nitendee. Kwa sababu mimi pia niko na hiyo mizigo ambayo ni mizito. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atubariki sana. Mungu abariki Baba Askofu kwa kukaa katikati yetu. Wapendwa, sio kawaida. Ili upate askofu atamekaa kwa ushirika kama hii. Saa hii anafaa ako kwa ofisi, ameshachemshiwa vitu moto moto, tena yeye ndiye ana choose ni maziwa ama ni chocolate ama baba yetu hata jui hizo, ukimwambia atakwambia hiyo ndio gani yani? Ani hii umeletea ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanasema ni black, ni what, ni green, ni lemon tea. Hao wako pale sehemu pale. Ukitaka kuingia pale lazima ukutane na watu 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile niligundua kwa hii safari ni safari ambayo haitaki kuchoka. Nimesikia mama yangu akituambia jambo, mpigie makofi. Ati don't lose hope. Losing hope inakuja wakati mtu ana disconnect na ule ambaye amesimama na mzabibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba wetu aligundua kwamba yeye hataweza. Lazima kae tu mahali pale. Na hiyo ndio pia hata mimi inanitia nguvu ya kwamba pia mimi nijikaze, nisichoke kwa hii safari. Bwana Yesu asifiwe. Wenye vita, Mungu sio baba yangu ama baba yako ama relative wako. Sheria zake lazima ataangalia tu. Vile unavyomsongea anaangalia tu. Vile unavyomtafuta anakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Niposa hata wewe nimeona umejikaza kwa kukuja tena. Jana ilikuwa sijui ni siku mbaya ama mzuri, lakini sijui vile Mungu ameiweka kwa diary yake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa vile ilikuwa. Wengi wetu mtu kama mimi singeweza kufika. Niposa tunaambia tutafute Mungu wakati bado kuna. Si ati sikuwa nataka kukuja kwa ushirika, nilikuwa nimeshajiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndio siku nilifanya kazi zangu mapema sana. Na sijui Mungu alikuwa na sababu gani juu nilijipatia time ya kufanya vitu zangu 1 hour ana. Alafu wakati nilimaliza maombi asubuhi nikajipatia time. Kwanza niliweka song ambayo unajua inaenda 1 hour. Ikifika hiyo 1 hour ikuwe kila kitu yenye nafanya nimeshamaliza ili nitoke nikuje wapi. Lakini kumbe hii saa ili ni enjoy. Nilikuwa nimeona ni saa 4 inafika saa 3. Kumbe nilianza saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nilimaliza before. So ninapoangalia saa naona basi saa 5 nafanya mbio mbio kuenda kuangalia saa, niliangalia saa ya ukuta kuenda kuangalia simu naona ni ndio inafika 10. Na nimeshamaliza. Ina maana nilikuwa nifike hapa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilifanyika vile ilifanyika. Nikajikuta nimerudi kwa nyumba, nikajua tu. Sasa unaona hiyo saa 6:30 yenye tunafaa tuanze ushirika ndio nilijikuta narudi home, nafika kwangu sasa. Nikiangalia saa nimeingia kwa nyumba yangu ni saa 6:31. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu bado alikuwa mwaminifu kwa sababu kuna wale walisimama kwa hema wakiombea wale ambao hawakufika. Na ilikuwa pia ni mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, tumesonga ili Mungu abebe mizigo zetu. Haujakuja tu. Kila mara ninapoona mtumishi wa Mungu amesimama hata kiongoza hiyo ibada anasema haujakuja tu. Unakuja, kunao sababu ambayo imefanya umekuja.
Kunayo jambo unataka Mungu akashughulike nayo juu ya maisha yako. Na unapoketi chini unatafakari, unaona ya kwamba hii hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba uko na mume, licha ya kwamba uko na kazi, uko na pesa, licha ya kwamba uko na hekima, umesoma, uko na cheti, lakini bado unaona ya kwamba hauwezi. Licha ya kwamba uko hata na nguvu nguvu ambayo umebaki nayo, unaona ya kwamba hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio jambo ambayo inafanya wapendwa tunasongea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile chochote ambayo inafanyika hapa chini ya jua, Mungu ana sababu. Hata unapoona watu wanapigana, Mungu ako na uwezo na nguvu ya kusema ya kwamba hakutapigana. Ako na hiyo uwezo ya kuweka kila mtu achanganyishe. Kwa sababu hata anatuambia kwamba hakuna silaha. Ina maana silaha zote ambazo zinafanya kazi anaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na akiruhusu vitu zipigane kama vile mipigana, ana sababu. Bwana pewe sifa. Akiruhusu ifanyike vile ilifanyika kwa maisha yako, akona sababu. Haijafanyika tu. Kunayo sababu ambayo inaweza fanya Mungu akuache upitie kwa hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu katika hiyo hali ametusanya hapa ili akuje tupe tumaini. Kila mmoja ako na hali ambayo anapitia. Hata kama ni mtoto mdogo hivi ketu, ukimuuliza jambo atakwambia mimi hii na hii inanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe ambao umekaa chini, kuna jambo ambalo inakusumbua. Unapotafakari maisha yako, unaona ya kwamba hii nataka Mungu akanitendee. And that's why tunasongea Mungu. Tunasonga na sababu. Sababu ingine ni ya maisha yako, sababu ingine ni ya watoto wako, sababu ingine ni wewe unajua familia yako, jamii yako, kule unafanya kazi, sehemu ambayo unapotea, sehemu ni kubwa ambayo inaweza fanya ukuje machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kunaye Mungu ambaye anatazama mtu kwa ndani.
Duong' odog ne komanda. Unatazama
Mtu ambaye anatazama mtu kwa ndani. Sio hivi tu. Kunaye mtu, unajua wakati mwingine unaweza fikiria vita yako ni rahisi sana. Manake naona kuna mtu anaweza kuwa tu ameumwa na kichwa na ukienda kesho utapata kama huyo mtu hayuko. Na kuna huyo mtu ambaye anaumwa na kichwa na bado anavaa na anatoka na anaenda na anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kunaye Mungu ambaye anakutazama kwa undani. Kunaye Mungu ambaye pia anaelewa ni muda gani umekaa kama uko katika hiyo hali.
Thank you, Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Anahesabu na anajua masiku na masaa ambao umepitia kama uko katika ile hali ambayo sio rahisi kwa maisha yako. Lakini leo nimekuja nikwambia kwamba usichoke. Songea Mungu. Watu wametembea kama wamechoka. Watu wametembea kama wameinamisha kichwa chini. Lakini wanatembea hivyo na wataki kusongea mwenye tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatembea kwa marafiki, wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanatembea kama wao wenyewe wanajiongelesha, wanajaribu kutafuta suluhisho na hekima zao. Lakini hekima zetu imefail. Haijawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tu mtu mmoja ambaye analeta tumaini. Na hiyo imjalishi hata kama hali yako imedhoofika kiasi gani. Kile huyu Mungu anataka ni umsongee na umwambie kwamba Baba, sasa mimi hapa mahali nimefika na kuhitaji. Najua Biblia nyingine ilituambia kwamba wale ambao wamewacha maisha yao kwa sababu ya Mungu, hawa watu watapata maisha yao tena. Lakini mama, hiyo jambo imekuwa ngumu hata kwa Wakristo. Ndio Mkristo akuje tu aseme ya kwamba mimi pali nimefika ni Mungu anataka kunitendea, lazima utapata ka question mark yenye inafanya hii shughuli, kitu ambayo inamsumbua Yesu iendea Mungu yote. Na Mungu anataka mtu ambaye amemwachilia. Because anapoona kama uko na another option, anasema bado uko na option. Bado wacha ubebe hiyo mzigo. Bado wacha ubebe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama unakuja kusifu, unatumikia Mungu, Unamwimbia, unahubiri Injili, lakini kuna sehemu Mungu anaona ya kwamba haujamwachia ili akashughulike. Ndiposa unakuta kwamba watu wa Mungu wanatembea na mizigo zao for so long, hadi watue kwa kufika ya kwamba they are losing hope. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana nasonga kusifu, lakini hiyo mizigo sijawacha. Wakati mwingine niliona memes, inaitwa memes ama gani? Memes ya kwamba mtu ako kwa pickup na amebeba mizigo yake ndani ya hiyo pickup. Sasa kazi ya pickup ni gani? Uko pale ndani ya Eliza, lakini bado umebeba. Hivyo ndivyo Wakristo wa siku hizi wanakaa. Wako hapa kwa Yesu and they are also doubting this Jesus. Hawataki kuachilia full. Mungu anataka kuchukua ile kitu ambayo umesema ya kwamba pale nimefika. Sasa Mungu chukua. Sasa Mungu nakuhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita pale nimefika nayo Yesu, nimeamua nataka kusonga mbele na haijalishi hata kama iko mbele yangu. Wacha nikuambie jambo, wewe ambao umeamua kufuata Yesu. There is no day in your life ambayo utaamuka na useme ya kwamba hakuna jambo ina ring kwa akili yako ambayo inakudisturb. There will be distraction each and every day. Every time. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ndio utaamua na hii distraction yako unataka kuenda nayo wapi? Unataka kuipelekea nani? Unataka kufanya nayo nini? Kuna wale waliamua kutumikia Mungu kama wako katika hali ambayo imedhoofika. Kuna wale waliamua kutumikia Mungu kama wako katika hali ambayo ipatii jina la Mungu tukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama hapa mimi ni one of them. Na bado najikaza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wanasema ni Mungu mgani anamwabudu? Lakini uko katika situation unaangalia, yes ni mbaya. Yes ni aibu. Lakini you don't have any otherwise. Hauna pali pa kuipeleka. Hata hakuna mtu atakusikia, cause wenye walikuwa wanakusikia umeshawaambia wote. Bwana Yesu asifiwe. So unasema ya kwamba for better for worse, let me walk with Jesus. Kama itakuwa sawa aniondolee hii mizigo ni sawa. Na kama haitawezekana, wacha nitumikie Mungu katika hii hali ili mapenzi ya Bwana yatimie katika maisha yangu. Usitake kutumikia Mungu kama vitu ziko sawa, because hazitawahi kuwa sawa. As I see this world, things are not planning to be easy, especially for Christians. Vitu hazipangi kukua sawa. Nataka ni kuencourage wewe ambao umepatikana kwa hiyo shirika ya jioni. Learn to work and serve the Lord kwa hali ambayo amekuweka. Kunayo utukufu wa Bwana ambao itaonekana, sio utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ambayo umeona umewekwa, jaribu tumikie na Mungu. Tumikia Mungu katika hiyo hali. Nilikaa chini nikastudy dunia. Sometimes I do sit, hata kama sisomi Biblia, I just meditate. And nawaza, mama amekaa na bwana yake for many years, wako na watoto ni wazuri sana. And then all of a sudden, a small misunderstanding, a small misunderstanding inafanya mwingine anataka kutoa mwingine dunia, anaua. Just a small understanding. Bwana Yesu asifiwe. We need God. Katika hiyo hali ambayo huko najua ni ngumu, you think beyond. Umewahi fikiria mpaka sasa huna kitu ya kufikiria tena? Yaani mafikirio yako yote umeexhaust. Mpaka hata sasa unapojaribu kuwaza Liza, hakuna mawazo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hali ndio Yesu anataka umsonge nayo, umtumikie na furaha. Kuna wakati Mungu alikuja na akaambia wana wa Israeli, wale ambao alitoa kule kama mambo ni magumu kwa nchi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Na watesi wa wana wa Israeli walikataa kuwaacha. Yaani wanajua vizuri ya kwamba hao watu wameshatoka kwa mkono mbaya ya Farao, lakini wanasema hata kama umetoka Naendelea na nyinyi. Hamutachoka. Bwana Yesu asifiwe. But what did God tell those people? Mungu aliwaambia nini? Mungu aliwaambia nini? Msonge mbele. Hakuambia rudini nyuma juu sasa hii vita imekuwa kali. Imagine wale watu ndio wametolewa kwa moto. Na hii moto, kuna moto zingine zinachipukiza hapa, wanachanganyikiwa, wanawaza vitu mingi. Helen, songa mbele. Usichoke. Don't lose hope. Kunayo tumaini kwa wale ambao wametumainia Mungu. Kunayo tumaini. Kuna baadhi za vitu zinakuja kwa maisha yako zinakaa ni kama milima yenye hata wewe unashindwa. Nataka nikuambie, ning'inia Bwana. Shika hata kama unaona kuna kamba kadogo ndio imebaki. Don't lose hope. Hata ukiona kwamba unakuja kwa shirika na watu wamechoka, wewe kuja. Kwa kuchoka kwako kuja. Ujikute mtu mmoja hapa, sifu Bwana, inua Bwana, tumikia Bwana, utukufu wake iko karibu kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke. Endelea kusonga mbele. Sisi ni kina nani? Tulisonga mbele, eh? Tuliachwa hadi na ukoo. The relatives ambao unataka isimame na wewe wakati uko kwa mapito walikuacha. Sisi tuliachwa hadi na wazee wetu, wakaona ya kwamba kuna kitu mzuri tunawasaidia nayo. Lakini tuliporudi kusonga mbele na Yesu, walituona kama watu wa maana kwa maisha yao. Ni nini unataka ku lose hope? Haijafika mwisho. Kuna jambo Mungu anatenda. Songa mbele na Yesu. Kile usifanye ni kusonga mbele peke yako, because peke yako hautaweza. Lakini unaposonga mbele na Yesu, atakupatia wasaidizi, atakupatia wale ambao watakuelekeza, atakupatia wale ambao watakuonyesha njia ya kwamba leo hii umefika hapa, usiende na hii njia, rudi na hii njia, ili ukakutane na breakthrough yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tukasome andiko, baadaye najua tutaomba Mungu, kwa sababu Mungu ndio imetuleta ili tuombe. 2 Kings 7:3, anzia 3.
Inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3.
Yeah.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Endelea tu.
5 inasema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Yes.
Na walipofika mwanzo wa kambi ya Washami, kumbe hapakuwa na mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewashikilia,
Bwana
amewazindikisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajili wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
The power of moving forward.
Hallelujah.
Hata kama hali ni mbaya. Unajua, kama kuna mtu anafurahia wakati umesongwa na mawazo, umechoka na vita, ni our enemy. Anataka tu ukae hapo. Eh? Ukiona mtu hataki kuja kushirika na ukienda umtembelee ukute hata ni nini anafanya, unaona amejiwazia tu hadi amedhoofika, kwa sababu anaona ile hali ambayo ako ndani. Usikae kama hali yako.
Kataa kukaa hiyo hali ambayo shetani anakuletea kwa image yako. Kataa kukaa kwa hiyo hali. Hawa ni watumishi ambao walikuwa pale na wametengwa, hali yao ilikuwa mbaya. I don't know kama saa hii kuna dawa ya leprosy, sijui kama ilishapatikananga. But kitambo they were to be isolated, si ndio? Wawekwe kando, ila watu wakipita wanajua tu hawa ni watu wa ukoma. Hawa ni watu hawana tumaini. In fact wengi wao walikuwa wanajua hawa wamebaki na siku fulani waende. Bwana Yesu asifiwe. And walijikuta wakiwa 4. Watu ambao wameshindwa, they are 4. Hawajiwezi. Wameshatengewa sehemu. Bwana Yesu asifiwe. But I thank God kwa sababu licha ya hali ambao walikuwa nayo, waliamua kusonga mbele. Songa mbele, haijalishi ni hali gani unapitia. Wacha kukaa kuwaza. Hata kuna Biblia inatuambia kwamba ni nini itafaidi mtu kuwaza nitakula nini, nitavaa nini? Haiwezi leta faida kwa maisha yako. Lakini unaposonga mbele kwa Mungu, unajua Mungu anapenda mtu ambaye hataki kukwama. Hataki mtu ati sasa mimi ni njaa, kwangu ni njaa tu. What have you done kwa hiyo njaa? Mungu anapenda hata mtu ambaye anatoka anasema jana nililala njaa, leo natoka naenda, nikitoka nje najua nitarudi hata na maji ya kukunywa kwa hii nyumba. Unaona hali ni mbaya, unaendelea kuwaza hiyo hali inaendelea kukua mbaya. Those people are rotten. Wewe hujafika hapo. Yes, najua you have a situation almost. Because ukoma wa sahi sio ile inakuja inakula watu. Watu wako na ukoma mbalimbali. Ukoma ya laana ambayo inakula watu polepole. Ukoma ya dhambi, dhambi zingine za siri za ukoo ambayo mtu ako nayo na anakulwa tu. Hata unapomwona unasema na kwa nini? Unatazama mtu unasema ai, na mbona nani anadhoofika tu? Lakini yeye hajapelekwa hospitali. Yeye mnamuka na yeye ukimwambia Bwana sifiwe, anakuambia Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotulia hivi unamwangalia unaona kwamba huyu mtu ako na shida. Ukoma imekuja kwa njia mingi kwa maisha ya watu. Kuna ukoma kwa ndoa, kuna ukoma kwa maisha ya watoto wetu, kuna ukoma kwa jamii, kuna ukoma hata sehemu ambazo tunafanya kazi, ukoma imejaa. It is all over. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo ukoma yako there is only one person ambaye atafanya upate ushindi, ambayo ni Mungu.
Hallelujah.
Kama umemsongea. Seti umekaa unataka kutafakari, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kutafakari hali yako. Kunaye ule ambaye alikuja ili abebe hiyo mzigo. My friend, you are a Christian. Baba yako ni Yesu ambaye alitoka juu mbinguni akawacha everything because of you.
Hallelujah.
Sio kwa sababu ya mtu mwingine. Alikuja akateswa, akachapwa. Isaya inatuambia aje 53:4, kwa sababu ya dhambi zangu aliteswa, akachapwa ili niponye. Kuna watu saa hii wanakufa premature death kwa sababu wamekataa kusongea Yesu. Ugonjwa inampata tu kidogo, anasema ni I have money, naweza enda kwa the best hospital, niko na inaitwa hiji SHA, naweza enda hospitali, bila kujua kunaye SHA ambao haijawahi lipwa. Inasubiri tu ukuje na umwambie kwamba ni hapa nateseka, na hapa ni ndoa yangu ni hii, ni watoto wangu ni hawa, ni mume wangu, alafu ukuwe patient umsubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wa siku hizi wanataka leo akuje kwa shirika, kesho asikuje. Tena aulizwe kwa nini haukukuja. Asipoulizwa pia atasema ya kwamba siku hizi hata waulizi watu wakipiga absent. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa na watu ambao wanataka watolewe ukoma, ambayo wakienda kazi zao wanaenda bila kupoteza hata 1 minute. Na akichelewa napigia mdosi wake simu, sitafika. Na ujue akisema atachelewa ni hali nyingine very serious. Hii ya kumeza Panadol anaweza meza na bado aende hiyo kazi. Lakini ikifika Panadol siku ya Mungu atameza na atulie kwa nyumba na asiseme. Bwana Yesu asifiwe. We need God. Bila Mungu hatutaweza. Ukoma imeshika watu. Ukoma imevuta ndoa za watu. Ukoma imeharibu watoto.
Ukoma imefanya watu ambao walikuwa na nguvu saa hizi ni wanyonge. Watu ambao watu walikuwa nasikia hii dunia, hakuna kitu wanaweza sema saa hii watu wasikie, kwa sababu ukoma ilikuja polepole ikawanyang'anya everything, wakabaki upweke. Wewe unastahili kusongea Mungu. Kwa vile Mungu alishakuja kufungua mawazo, ni nini tena urudi kwa mawazo? Hata uwaze leo, hata upewe the whole month ya kuwaza, there is no solution. Instead, hiyo mawazo pia inaongeza ukoma ingine, inashikana na ile ambayo tayari ulikuwa nayo, inakudrain chini. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata kama tumepatikana watu wawili ama wachache, tunastahili kuita kiongozi wa vita. Unasikia wale watu wakati walikuwa wameanza kutembea, ilibidi Mungu ainuke na wao. Mungu anataka uinuke kwa hiyo hali na useme ya kwamba Mungu nakuhitaji, tuende na wewe. Mimi ni wa ukoma, mimi nimebaki kwa jamii, sina kitu kizuri, lakini I have you Jesus, nisaidie, nishikilie, na pale ambayo imebaki kama ina koma, hata kama mwili wangu yote ni ukoma, nishike twende. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakushika tu mnapotembea, ani shetani anakupa ati adui aliamuka kama amekudhoofisha, eh? Alikupiga usiku judi, amekugonga, alafu umeamuka asubuhi, umeweka wimbo ya praise, umeoga safi, umebeba Biblia yako, umeshika njia. Mungu inabidi anakutia nguvu, anakupea backup. Lakini ukisema mimi hata nilipigwa, huyu mtu hata anatembea tu, hakuna. My friend, utadhoofika zaidi. Wake up, vaa nguo safi. Usiambie shetani ya kwamba hiyo hali anakuweka unafurahia. Don't be happy with that situation. Don't be happy. Kataa. Kataa. Na wewe ndio una uwezo wa kukataa. Kwani ndoa yako ndio ya kwanza kwa mpango ya kando kuingia? Ama hawa wewe ndio wa kwanza mwanaume kuleta bibi? Walileta kuanzia kitambo. Wewe ndio wa kwanza kupoteza kazi. Kuambia kwamba resignation letter is here. You are not the first one. Wewe sio wa kwanza kupatikana ya kwamba uko na ugonjwa hiyo ambayo unaona kwa maisha yako. Kuna wengi hiyo siku mlikuwa hospitali, ni vile kila mmoja alikuwa anatoka na bahasha yake. Kila mmoja alikuwa anatoka na bahasha yake. Sasa ungejua kwamba hiyo siku watu wangapi pia walikuwa diagnosed kwa the same same disease. So you are anataka ufanye jambo, focus, move on. Wakati wale watu walianza, hata kama ni wa ukoma, ilibidi Mungu ashushe silaha, jeshi itangulie mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu imagine kitu iliwatendekea. Walikula, wakashiba. Wewe ambao uliwacha ya kwamba utakaa njaa, wewe ambao uliwacha ya kwamba utakufa kama kuna aibu, Mungu anakuja anafunika wote. Na from there mawazo yako inakuja kwamba Mungu, kuna vile nafaa nikusongee. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ukatae hiyo hali. Be happy always. Furahia. Kunaye Mungu ambaye kuna ushindi juu ya maisha yako. Bwana Mungu hakukuja tu kwa maisha yako ili uendelee kufail. Kwa nini unataka kudisappoint Mungu, Ellen? Ati sasa unawaza God is bigger than your problem. Wakati utakuwa umejua hiyo, utakuwa unatembea na watu wanasema, na huyu mama shida yake inakuanga gani? Because uko ndani ya bahari na ufanani na hiyo bahari. And that is when God will come. Sisi uko kwa hali nyingine sasa unakataa kusonga mbele. Focus. Songa mbele. Mtetezi wako anakutazama. Anaelewa the very day hiyo kitu iliingia ndani ya maisha yako, hiyo koma, hiyo vita ambayo unaona. Alijua. Na alijua unamtumikia. Na alijua wewe unahubiri Injili. Na alijua wewe ni mtumishi wake. Songa mbele na imani. Usiende peke yako. Watu wanaenda peke yao ndio maana wana fail. Watumishi wa Mungu wanataka waende peke yao ndio maana wanaenda kutafuta nguvu chini ya bahari. Wanasahau ule ambaye aliwaita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Biblia ya mwisho ili tukaombe Mungu, ambayo ni Zaburi 34:18. Yes.
Biblia inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, Na huwaokoa waliobondeka roho. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Amina. Bwana ako karibu na wale ambayo moyo wao zimedhoofika. Sasa unajua shetani ndiye anatuletea kwamba sasa unapitia hali ngumu, sasa Mungu hayuko. Imagine ako tu hapo karibu na wewe. Lakini kuna there is this whisper ambayo inakuja kukwambia kwamba sasa wewe umebaki, hauwezi, unaweza. Baba yako ambaye alianza kazi njema ndani ya maisha yako, hakuna uwezo na nguvu ya kuikamilisha. Kile baba yako anataka ufanye ni umsongee, kwa sababu wakati hakuna mzazi ambaye mtoto wake anaweza kuwa anapitia hali ngumu ya kuchekwa na anafurahia. Huyo mzazi hajawahi patikana, na kama amepatikana sijamjua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo imefanya wazazi wanatembea na watoto wako hata kwa wachawi, kwa waganga. Wakati kwa sababu hataki kuona jambo inafanyika. What about Mungu ambaye alituumba? Umeamua kumtumikia. Kile inafanya huwezi songa mbele ni ya kwamba umechukua hali yako, umeona kama this is my situation. You don't want to leave God to control that situation. Umeamua umesema mimi kama ni ufukara ni yangu. Hutaki kuachia baba yako ashughulike. Lakini wakati utamwachia, Mungu ako karibu na wale ambayo moyo zao zimedhoofika. Anasema ya kwamba mateso ya mwenye haki. Sikia, wewe ni mwenye haki. Ati unataka kusema wewe ni mwenye haki lakini hauna mateso? Biblia ndio inatuambia mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini there is one person ambaye hawezi wacha udhoofike, ambaye hawezi wacha ulalishe kichwa chini, ambaye anakuwazia mema kila wakati. Katika hiyo hali ambayo unaona kama ni uchungu sana kwako, kunaye mtu ambaye anaishughulikia. We songa mbele. Songa mbele, niwaambie Bwana. Niwaambie Mungu ya kwamba yes, ni hali imenifikisha hapa Mungu, lakini tegemeo yangu ni wewe. Sina msaada mwingine, sina Mungu mwingine, sina jinsi ya kujisaidia. Wewe ndiye ukuje unisaidie. Kunaye Mungu wa uwezo, kunaye Mungu mwenye nguvu, kunaye Mungu ambaye anatenda miujiza, kunaye Mungu wa kufungua vitu ambazo adui amefunga. Kunaye Mungu wa kupigana kwa hiyo hali yako, sio wewe. Wewe peana moyo wako kwa Yesu. Pelekea Yesu tu hiyo hali. Wacha kubeba mizigo ambayo sio yako. Hiyo mizigo sio yako. Patia Yesu hiyo mzigo. Fungua moyo wako ukapatia Yesu hiyo mzigo akabeba. Gonjogi baba. Gonya katani mane hini miri. Fungua Yesu. Fungua Rabi. Mungu wa rehema. Mungu wa uwezo. Wachia Mungu hiyo hali. Bwana ndiye mchungaji wako. Utapungukiwa na nini wakati umekubali ya kwamba Bwana akakuwe mchungaji wako? Ni jambo gani inaweza shinda Mungu wetu? Unastahili Rabi. Funguka Baba. Fungua watu wako Yesu. Damu yako ina nguvu.